Yes, tunakutana tena kwenye chemba nambari 1 katika stori zote ambazo zina pop na kutrend right now in Tanzania. Leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Chrisboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, na tumia jina moja tu, yani Chrisboy_TZ. Pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii na kisha ku turn on notification. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata yale mengi yanayojiri kuna kwa entertainment kila siku kupitia hapa hapa Bongo Media 1. Pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, especially Instagram kwa jina la Bongo Media 1. Bana, msanii Diamondplatnum kutokea nchini Tanzania anaendelea kufanya maajabu kwenye muziki wa Afrobeat barani Afrika. Na mwaka huu 2019 msanii Diamondplatnum aliahidi kufanya maajabu makubwa kwenye muziki wa Afrobeat barani Afrika. Huu mwamba sio mwongeaji sana, lakini amekuwa ni msanii mwenye vitendo tu. Mwaka 2019 msanii Diamondplatnum kutokea nchini Tanzania aliachia ngoma ambazo ni hits song mpaka sasa zinaendelea kufanya vizuri kwenye career ya muziki au kwenye chati za muziki barani Afrika. April 22 mwaka 2019 aliachia ngoma ya The One ambayo until right now imefikisha watazamaji milioni 13 na elfu arobaini, milioni 13 na laki nne na elfu hamsini na saba na arobaini na tano katika akaunti ya YouTube ya mtu mzima Diamondplatnum. Baadaye akaja akachia ngoma ya Inama ambayo ilitoka Juni 9 mwaka 2019, mpaka sasa ina watazamaji milioni 22 na laki saba na elfu ishirini na tatu mia moja thelathini na tano katika mtandao wa YouTube kwa miezi miwili tu. Hii ngoma ambayo until right now inafanya vizuri sana barani Afrika na duniani kote. Mpaka sasa mastaa wakubwa duniani kote ngoma hii imeweza kuwafikia. Unaweza ukaona mtu kama Drogba ambaye aliposti clip akiimba ngoma hii ya Inama. Pia kuna star kama Pogba naye pia aliposti video clip ikimuonesha akiimba ngoma ya Inama ya msanii Diamondplatnum featuring Fally Ipupa kutokea pale DRC Congo. So ngoma hii kwa sasa ni ngoma kubwa barani Afrika na inafanya vizuri katika nchi tofauti tofauti. Ukienda kule pande za DRC Congo ngoma hii inafanya vizuri. Ukienda pale Nigeria ngoma hii ya Inama of course inazidi ku make headline na kushika chati za muziki nchini humo Nigeria. Baada ya msanii Diamondplatnum baadaye alikuja kuachia ngoma Kanyaga ambayo until right now ina watazamaji milioni 8 na laki saba na elfu thelathini na mbili mia nne themanini na saba. Ngoma hii ilitoka Juni 25 mwaka 2019. Kupitia ngoma hizi tatu za mtu mzima Diamondplatnum zimempelekea msanii Diamondplatnum all the way kutokea nchini Tanzania achaguliwe kwenye tuzo mbalimbali za ndani Afrika na nje ya Afrika. Diamondplatnum alichaguliwa kwenye tuzo za Afrima Award yenye double M ya pale nchini Marekani akiwa kwenye category 6, na pia akachaguliwa tena kwenye tuzo ya Afrima ambayo haina double N. Tuzo hizi hufanyikia pale nchini Nigeria. Pia Diamondplatnum akachaguliwa tena kwenye tuzo ya AU USA za nchini Marekani. Lakini big news kwa mashabiki wa Diamondplatnum na WCB nzima kwa ujumla, Diamondplatnum ni msanii pekee kutokea Afrika Mashariki na Afrika ya Kati kuchaguliwa kwenye tuzo kubwa ya nchini Marekani. Tuzo hii ina consist mastaa wakubwa barani Ulaya na barani Afrika. Mastaa kama Beyonce, Kevin Hart, The Rock, Drake, Justin Bieber na mastaa wengine kibao wamewahi kuchaguliwa kwenye tuzo hii.
Tuzo hii inaitwa E People Choice Award ambayo inatolewa na kituo cha runinga ya E ambayo inahusika sana na masuala ya pop culture nchini Marekani, na kila mwaka huwa na tuzo ya People Choice Award ambayo ni mapendekezo ya watazamaji wa runinga hiyo. So katika hii kuna kipengele kimoja tu kwa ajili ya Waafrika na kipengele hicho kinaitwa African Influencer of 2019. Na hapa sasa msanii Diamondplatnumz kutokea nchini Tanzania ametajwa pamoja na wasanii wengine wakubwa kutokea barani Afrika ambao ni pamoja na Bonani Matheba kutokea Paris, South Africa, Cassper Nyovest kutokea Paris, South Africa, Davido kutokea pale nchini Nigeria, Wizkid kutokea nchini Nigeria, YemiAlade kutokea nchini Nigeria, Tiwasavage kutokea pale nchini Nigeria na Min kutokea pale South Africa. Hao wote nane wametajwa kwenye kipengele cha African Influence of 2019. Na kitu pekee ambacho kinaweza kumpa tuzo mtu mzima Diamondplatnumz ni kuvoti tu na sio kitu kingine. Na endapo Diamondplatnumz atafanikiwa kuichukua tuzo hii, atakuwa ni msanii wa kwanza kutoka East Africa kuchukua tuzo hii kubwa kutokea pale nchini Marekani. We pia kama bado hujampigia kura msanii Diamondplatnumz, unaweza ukatembelea katika website ya pca.eonline.com ili uweze kumpigia kura msanii Diamondplatnumz aiweze kuleta tuzo hii ndani ya East Africa. So mimi nisiwe mwongeaji sana, nina sign out. Langu jina ninaitwa Chrisboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mine Facebook, Instagram, also Twitter, natumia jina moja tu, yani Chrisboy_TZ. See you next time kupitia hapa Bongo Media 1 katika Entertainment Update. Bye.
Kinga nitamupata wapi kama yule? Wote upata wapi? Oh. Somebody say yeah. Say oh, say oh, say oh, say oh, oh, oh. Sema eh eh eh. Sema yeah yeah. Yeah, oh, oh. I love you so much. Usishushe simu. Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbale, na ni nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale, siwe kesho makroma. Pigiwa simu na tale, tisa natukanwa, umeshaanzisha wale moyo wangu pesi kupenda na ngumu kusahau, moyo umeteseka sana, nimpenda kidharau, kuna nikugawa kunipa simu, moyo wangu ndo maana nasisitiza usije na wewe Whatever I know. Somebody say my yeah, say oh, say oh. See, I say sura yake taratibu, sijasikia bado, sijasikia bado. See, I say sura yake taratibu, mwenye macho ya Kumsahau na jaribu, pendo lake tabibu, kwenye maradhi ananitibu, siri yangu mkaribu, ananifanya mtafutie tukale.
Subscribe.